Ukiweka maji kwenye chupa tunaita chupa ya nini? Chupa ya maji, si ndio eh? Tukiweka mafuta, chupa ya mafuta, na thamani ya kilichopo ndani ndio ina determine price, ina determine value ya ile chupa. How much is this bottle? 500, si ndio eh? Nikiweka mafuta ya mnyonyo inaweza ikauzwa shilingi ngapi? Roughly 20,000, 15, 20. Nikiweka petroli how much? Hii ni nusu lita eh? 1,100. Kwa hiyo tunaona the difference eh? Nikiweka mafuta gani ambayo ni very expensive? Olive. Nikiweka olive oil inaweza ikakost shilingi ngapi? Nusu lita 20. Sasa mimi naomba mgeukie jirani yako umuulize kwamba wewe, kwa sababu tunachokiona ni chupa, wewe the body, kilichojaa ndani, muulize jirani kitu gani kina thamani gani? Kina thamani gani? Msichana au mwanamke ni rahisi sana kupata credibility ile first sight. Sijui kama mmegundua hicho kitu. Yaani ni rahisi sana kukubalika ile kumuona the first time. Si ndio jamani eh? Tofauti na mwanaume. Lakini asilimia kubwa unakuta kwamba wanaume wana content yenye thamani kuliko wanawake, si ndio jamani? Lakini mwanamke anakubalika kwa haraka. Sasa baadaye unakuja kugundua kwamba huyu jamaa nilimchukulia poa, kumbe anajua. Sasa the ladies, you should use this as an opportunity kwamba the way you look lazima iendane na kilicho jaeleweka bado. Yaani hapo umependeza, basi na ndani ufanyeje? This is what I'm talking about and I talk this with experience, kwa sababu kwenye timu zangu mara nyingi asilimia kubwa ni females. So the first time anakuja unasema safi sana. Sasa kadri mnavyoenda, Microsoft Word hajui, kujitambulisha hajui, kuandika proposal hajui, yaani mpaka uanze kumfundisha kila, kuna hatari kwamba utapoteza value kwenye soko. That is why constant learning is very important. Usije kwenye masterclass moja ukasema nimemaliza. Content yako utaitathmini kwa vitu unavyoangalia na vitu unavyosikiliza. Kama unasikiliza taarabu, unaangalia sijui movie za kutisha, that is the content that you put in, si ndio? Eh? Unasikiliza nyimbo za kuchambana, that is the content you put. Unasikiliza vipindi vya umbea, that is the content you. Na ukianza kuongea tutaanza kuona hizo content. Sio kama naeleweka jamani? Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una consume, una consume, una consume, ipo siku hiyo content uliyojaza, yaani ni kama vile nifungue hapa alafu nibonyeze, si maji yatatoka. Sasa na wewe ipo siku hiyo content itakuaibisha. So avoid consuming content ambayo haikusaidii, kwa sababu ipo siku watakuminya kinachotoka humo.
Huku nje tunaona kitu kizuri, alafu sasa maji yanayotoka humu ndani ni machafu. What content have you put in your bottle? Kitabu gani unasoma? Mwanasheria wa kimataifa, vitabu gani unasoma? Vipindi gani unasikiliza? Very, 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 very important jamani. So if you have a nice looking bottle outside, lakini content yake ina thamani ndogo, unaweza ukawadanganya watu kwa muda mfupi sana, lakini baadaye watagundua kwamba hamna. Unakutana na mkaka mzuri, yani yuko handsome, amevaa vizuri, akianza kuongea matusi yanayotoka, content haifai. Sasa content inaweza ikawa kulingana na tasnia uliopo, lakini content inaweza ikawa kulingana na lugha, si ndio eh? Unakutana na mtu unajua kabisa huyu jinsi anavyoonekana, huyu anajua Kiingereza. Ukishaanza sentence ya kwanza, "Excuse me, I'm looking for," anakuambia, "Mr. Kombo, nani watu wako?" Hamjawahi kutana na situation kama hizo? Watu wanawakimbia wateja kwa sababu lugha hajui. Kwa hiyo tuwe makini sana, let us upgrade ourselves jamani, kwa sababu utavaa vizuri and then mtu anajua kabisa huyu with these looks, huyu ni msomi huyu, and then anaanza kuongea sentensi ya kwanza na nakuja naondoka na content ya kutosha. And nimekuja kugundua kwamba there is a relationship kati ya ulichokijaza kuhusu hicho unachokifanya na mafanikio unayotaka. Kwa sababu gani? Daktari bingwa ana content kwenye eneo lake, si ndio jamani? And that is why they are paid highly. So kama unafanya biashara yoyote, jiulize, how much content do I have kulingana in this field, kwenye hii field au kwenye hii biashara. Kama unafanya biashara ya afya, jiulize. Kama unauza nguo, jiulize, how much content do I have kwenye eneo hili. So I want to share with you kanuni ambayo mimi naitumia nikiwa natafuta content. Every time nikiwa nataka ku upgrade content yangu, natumia kanuni ya BIPA. B stands for books. Kwa hiyo if I'm going to train on leadership, najiuliza, is there a book or books that have written, wameandika kuhusu leadership? I go and peruse through those books. Humu ndani kuna walimu eh? Jamaa, mimi ni mwalimu by profession. One of the careers ambao watu wanabweteka ni walimu. Vitu alivyovisoma miaka ya 70 ndo anaenda navyo, miaka nenda miaka rudi. They never update their content kwa sababu alisha kariri. Mimi nilifika wakati, because of experience ya kufundisha muda mrefu, nilifika wakati nilikuwa na uwezo wa kufundisha syllabus nzima bila kuchukua note, nani textbook, sijui vitabu vya kiada, sijui na nini, mitihani yote ilikuwa inatoka hapa. Sasa that is what walimu wengi wana, kwa sababu alisha cram vitu vyote, they never upgrade their, na hao ndo wanafundisha watoto wetu, si ndio jamani eh? Sasa kama mwalimu wako yeye mwenyewe content yake ni ile ile, unategemea mtoto wako atakuwa genius, atakuwa creative? Huwezi. Kwa hiyo the teachers mnatakiwa muwe creative, upgrade your content. Usiende na mazoea yale yale.
Come with mbinu mpya kila kila wakati. Mr. Kombo ana shule, anajua. So hata kwenye biashara yako, you are doing business ya juice, umesoma vitabu hata vitatu kuhusu juisi? Unauza nguo, umesoma hata vitabu vitano kuhusu nguo? Na vitabu vipo either kwenye Kiswahili, Kiingereza, Kichina, lakini the book is there kuhusu hicho unachokifanya. Eneo la pili is the internet. Google yupo, ChatGPT AI sasa hivi yupo, Gemini na AI nyingine zipo. Tunazitumia ili kuweza kuongeza content zetu. We need to learn. Kwa hiyo wengine wanasikia AI AI kila siku unapuuzia tu, wanasema ah, hayo mambo ya wazungu, hayo mambo ya wazungu. But it's a tool that can help you to upgrade your content. Ni resource nzuri nzuri sana. So start using it kuongeza content yako. P stands for people, watu, mentors, walimu, mtu ambaye tayari amefanya hiyo biashara anaijua zaidi. Nenda ujifunze kutoka kwa watu. Na ili ujifunze kutoka kwa watu you have to, lazima uwe na humility, uwe na uwezo wa kushuka na kukubali kwamba mimi ni mwanafunzi. Mr. Kombo ananizidi kila kitu, kila kitu. Madam Hadija ananizidi kila kitu. Lakini kwa nini wako kwenye mentorship? Humility. Na wanasema hivi, you are never too young to teach or too old to learn. Yaani hata kama wewe ni mdogo, yule mkubwa kuna kitu cha kujifunza kutoka. So we need to learn that. Tusidharau watu. Mwambie jirani usinichukulie poa. Anaweza akawa anakuchukulia poa kwa sababu you're young, si ndio eh? Lakini there's something unaweza ukamfundisha. And then lastly, audio visual. Audio visual. Maana yake audios, videos, masuala ya podcast unazosikiliza, vipindi vya redio unavyosikiliza, vipindi vya TV unavyoangalia, movie mnazoangalia jamani. The ladies, movie mnazoangalia, unajaza content. Unajaza content. Kuna mentality umezijenga kwa sababu ya movie unazoangalia. Either inaweza kama mentality kuhusu biashara, mentality kuhusu wanaume because of the movies you watch. Music videos unazoangalia. Kama unasikiliza sana singeli singeli, hiyo content hiyo ipo siku wakikuminya tu singeli itatoka. I'm telling you, itakuaibisha. Upo kwenye mazingira ya watu ambao wanajielewa and then all of a sudden content yako ile inatoka, itakuaibisha. So let us be very careful what we listen to and what we watch. The bad thing about the mind au ubongo, yani ikishaona kitu whether ni kibaya au kizuri inapokea. Sasa kukitoa, that is another issue. Nikikwambia wewe ni mjinga, si umeshapokea? Sasa mpaka nije nitoe hiyo neno mjinga kwenye kichwa chako, hata tukikufanyia operation ni ngumu sana kufanyaje kutoka. So let's be very careful mazingira gani ambayo tuna expose our mind.
Kama kuna magrupu ya WhatsApp wao wanatuma ajali ajali, toka. Yaani wewe unataka kuwa expert wa ajali ili iweje? Eh? Ili iweje? Kwamba ajali ikikusogelea utajua namna ya kukwepa ili ajali? No. Unajiongezea stress nyingine. Ndio maana unakuta watu wengine wanaota usiku. So avoid certain environments ambazo zinaathiri content unayoiweka. So books, internet, people and audiovisual. Tukiwa tunajifunza kwenye haya maeneo, hii hapa Idris, sio kama Idris bado yupo. Kuna siku moja Idris alifundisha hii, tujue kabisa kwamba kuna learning zone where you earning knowledge. Sasa utaanza kusoma vitabu, utasoma utasoma, and then majirani wanakuambia mbona hatuoni chochote kinachobadilika? Anajifanya anasoma soma sana. Mwingine utasoma degree, utaenda masters, uta nini, alafu bado maisha yako hayajafanyaje? Bado upo kwenye nini? Kwenye learning zone, lakini watu hawaelewi. Kama una masters lakini mbona hatuoni chochote kwenye maisha yako? Perhaps you are still in the learning zone. Maana yake wewe unakusanya nini? Knowledge. And then unaenda sasa kwenye serving what? Serving zone. Basi hicho ulichojifunza anza kufanyaje? Kukitumia ili watu waanze kukutrust. Wewe unasema unajua kutengeneza laptop, basi tuonyeshe kwamba unajua. Tengeneza hata moja mbili tuone, si ndio jamani? Eh? This is where volunteering comes in. Vijana wengi sasa hivi hawataki kujitolea. Nitapoteza muda, nitapoteza muda. My friend, utaendelea kupoteza muda kutafuta kutafuta, kwa sababu you don't have trust. Hujajenga trust yoyote. Kwa wale ambao wanajua historia ya Road to Success, how did I get trust kufanya kazi na Yas? Siku moja Yas wakati wanazindua ile program ya Kikoba, kama mnaijua eh? Wakati wanaizindua, ehe, kuna mtu akaniambia bwana, kuna program Yas wanazindua, lakini wanataka ujitolee. Mimi ni event organizer, wanataka ufanyeje? Ujitolee. Nikasema hapa, yani hapa, and that is how it started. I organized that event, wakamaliza, and then nikasubiri nione. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kimya. Na walikuwa wameniahidi kwamba tukianza kufanya awareness, wewe na timu yako ndo mtafanya awareness nchi. Nikawa nawaambia timu yangu, subirini, kuna kitu kinakuja. Nimewafanyisha kazi za bure muda mrefu, sasa kuna kitu kinafanyaje? Kila siku wananiuliza vipi, mentor vipi? Ikapita miezi 6 hakuna chochote, lakini kule naona mambo yanaendelea, Kikoba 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 Kikoba. Nikajua hapa tumesalitiwa. Nikamwambia jamani, tuendelee na program. Sasa Mungu sio kombo, Mungu sio Angelo. Mwaka jana Disemba tukawa tunafanya speakers conference, na hii Eliza nakumbuka tulifanyia JNICC. Tumemaliza tu, head of marketing akanipigia, akaniambia bwana Rodrick, unajua nilikuwa busy, lakini hebu njoo tuonane, kuna kitu tu nataka tufanye. And baada ya hapo the rest is what is history. Kwa tutaenda na mikoa mingine hivyo hivyo hivyo, lakini it started from what? From serving, si ndio jamani? So kuna wakati mwingine you don't need to focus on the money. Hebu jitolee kwanza ili utengeneze nini? Utengeneze trust. Kwa Kwa sababu me I knew kwamba the moment Road to Success ikishaingia sebuleni kwa Yas, content tunayo, watatufungulia na sehemu nyingine, si ndio jamani? Kwa hiyo earn the trust and then mambo mengine sasa utakuja kwenye impact zone ambapo unaanza ku earn income and then kule mwisho kwenye wealth zone. Kwa hiyo make sure that the knowledge you have, the skills you have, the abilities unavi upgrade ili uweze kuwa mtu wa thamani.